Wangu na Karimu Mandonga, bondia wa ngumi hapa nchini. Karimu, mambo vipi?
E bwana, poa ndugu yangu.
Shwari?
E bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Muda mrefu sana tujaonana mzee.
Da bwana, mimi niko fresh ndugu yangu, namshukuru Mungu na nasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naona ruti nyingi mbele kwa mbele tu.
Ah, lazima tupambane. Mungu anapokuelekeza ukatafute riziki, inatakiwa uelekee, kwa sababu kukataa kazi utakuwa sio kweli, utakuwa unampinga Mwenyezi Mungu.
Tuelekee katika pambano lako ambalo utalocheza na Mganda mwingine umeletewa. Ni kama una damu na watu kutokea Uganda.
Ah, hii sasa unajua nini? Siku yote wanakwambia jambo lote likishaandaliwa katika wakati wake, unajua limeandaliwa. Kwa hiyo siwezi kusema kama mimi na damu na watu wa Uganda, ila nashukuru Mungu ninapopata watu wa nje na nazidi kubadilika. Kesho nitapata bondia tena wa nchi nyingine. Kwa hiyo nitazidi kuonyesha changamoto zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kumpata mtu wa Uganda tena mwinginewe, nitatekeleza jambo linalotakiwa kwa Tanzania.
Tueleze, kila pambano lako kunakuwa na slogan ya ngumi. Kuelekea katika pambano hili, ni ngumi gani ambayo inakuja sasa hivi?
Ah, slogan hii bwana, kuna ngumi moja imezaliwa, ni ngumi hatari sana, ambayo ngumi hiyo inaitwa Ndukube. Hiyo Ndukube ni ngumi ambayo hatari sana, yani ambayo ukikutana na Ndukube umepigwa light, e bwana unageuka kichuguu. Ukikutana na left, e bwana unageuka una fungus, unapata fungus chapu, kwa sababu hiyo Ndukube ni ngumi ya hatari sana. Kwa hiyo lazima upate more strong au more vili uweze kujitibia kwa haraka. Kwa hiyo ngumi inakuja nao sasa hivi kwa huyu Mganda inaitwa Ndukube. Ndio maana alivyoitwa yeye Mgolole, anaitwa Musa Golole sijui. Mimi nishamgeuza namuita Mama Golole kwa sababu Tanzania ndo asili yetu. Migolole sisi tunavaaga kama msuli fulani tu. Kwa hiyo kuambia kuna mtu anaitwa Golole, e bwana, mimi naona kama huo ni mgolole wa kulalia. Kwa hiyo huyu ni Mama Golole, lazima ajue aje Tanzania, anataka anapigwa, hataki anapigwa. Yeah.
Tumeona umeelekea Mwanza. Unaenda kupigana kwa mara ya kwanza Mwanza. Namna ambavyo wana Mwanza wategemee ni nini?
Ah, Mwanza mimi wananipenda sana. Mwanza ni watu wananikubali kupita uwezo. Mwanza wananikubali kupita uwezo. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu Mwanza kwa baraka zao, na Mungu ameniwekea baraka mimi Karim Mandonga mtukazi. Sasa nafika Mwanza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu hilo.
Umefungua milango kwa mabondia wengine wa nyumbani kutaka kucheza na wewe?
Ah, mimi kwanza sijawahi kuchagua bondia, ni kosa. Mimi kwa sababu sio promoter. Useme bondia nikimchagua naweza akamlipa. Mimi nikipewa bondia yoyote napigana naye. Ila kuna mabondia kwa Tanzania ambayo sitaweza kupigana nao daima milele. Ambao kama nikimtaja Selemani Kidunda Mtumbadi, tulikuwa tunagomea jina moja. Mwisho wa siku jina la Mtumbadi kama kina Mandonga Mtukazi, yeye akawa nusu mtu nusu jini. Na bondia mwingine ambao namkubali kupita uwezo, Twaha Kiduku, mdogo wangu wa damu kabisa. Bendera chuma, mlingoti chuma, ni mtu ambaye namkubali, sitoke majungu. Ya, lakini nikirudi tena bondia wengineo waliobakia, labda wa ndugu zangu wako wengine tena wa baadhi. Kama ukimwangalia mdogo wangu Mfaume, ukimwangalia Idi mdogo wangu Idi Pialali, ya ukija wakina Ismail Gari ya tano, wakina Gona Bucha, ni watu ambao nawakubali sana. Lakini mabondia waliobakia kwenye uzito wangu, bwana napita nao. Yaani yoyote akitokea tu mbele, bwana mtaka Mandonga, mimi naye 180. Ya.
La mwisho, kuna bondia ametangaza sparring 500,000 kila raundi moja, raundi 10 anakupa milioni 5. Uko tayari kupigana sparring ama wewe ni bondia ambaye unataka tukapigana kwenye ringi sio sparring?
Bondia gani huyo?
Ni Hassan Mwakinyo amezungumza, amesema kila anapigana mtu lakini anapigana kwenye ringi, anapigana sparring raundi moja 500,000, anapigana kwa raundi 10. Ukimaliza raundi 10 anakupa hela yako, ukishia njiani hela imeisha.
Hassan Mwakinyo ni nani huyo?
Ni bondia kutokea Tanzania.
Tanzania? Hapana, bondia kama huyo sijawahi kumsikia kwa Tanzania. Na wajua bondia wengi sana, lakini jina hilo naambia Mwakinyo sijui kwa Tanzania hatuna bondia wa hivyo wa Tanzania. Taifa la Tanzania nzima mabondia wengi nawafahamu. Nawafahamu abiria bondia wengi wakina Ibrahim Class, wakina Mfaume Mfaume, wakina Idi Pialali, nawafahamu wakina Selemani Kidunda, wakina Twaha Kiduku, wako wengi sana wakina Cosmas Cheka, lakini yule bondia simfahamu huyo. Bondia huyo kwa Tanzania? Hapana, simfahamu kabisa.
Bana Mandonga, niseme asante kwa timu yako.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Ah, mambo fresh bwana.
Shwari?
Shwari kabisa.
Na kinyonge?
Ah, unajua nje tu ya michezo tumekuwa ni watu wa hamasa, kwa hiyo tunakuwa na mizunguko mingi ya kutia hamasa katika mchezo wa ngumi, kwa hiyo tunakuwa tuna ruti nyingi sana.
Tunaona sasa hivi mwamba wa juu tu wasema watoto wa mjini. Dar es Salaam imekuwa kama
wenyewe wanakuambiaje, mwanzo tulivyoanza ilikuwa kama comedy, ila sasa hivi Mandonga anawapiga mijeledi.
Mwanzo ilianza kama comedy. Of course mwanzo ilikuwa inaanza kama comedy. Ilikuwa kwa namna moja ama nyingine inakukatisheni tamaa
ya mwanzo.
Kila kitu kinahitaji uvumilivu na kwamba wewe mwenyewe unavyokipokea ndio wengine wanafuata. Unajua watu wengi sana walipoteza vipaji, walipoteza nini kwa kukatishwa tamaa. Lakini wewe mwenyewe kama unakuwa unapambana, unaweza kufika mbali sana. Mandonga ni mtu ambaye linapotokea jambo, yani yeye analipokea lilivyo. Unajua hata jana nilienda kuangalia vitasa pale Kinesi, kuna bondia mmoja hivi kapigwa kwa KO. Yani pale pale tangu alivyotoka uwanjani analia mpaka anaondoka. Sasa tayari wewe unakuwa ushaikubali ile hali. Lakini Mandonga mimi nakumbuka tupo Songea anacheza na Kaoneka, anikapigwa KO sababu si tulikuwa tumeahidiwa vitu vingi sana na watu. Kwa nikawa mimi nimechoka, yani unajua nimechoka ile, hii tungeshinda, nimetafuta sehemu nimejiegemea, yani yeye ndo kanifuata mimi. Wewe Mocha vipi, mbona umepoa? Nikamwambia hamna, nimetulia. Nimepigwa mimi, wewe umepoa hivyo? Yani yeye mwenyewe ana furaha, alinipa moyo ndo hivyo, yani yupo hivyo.
Mandonga sasa hivi ni bondia mkubwa, stories zinakuwa nyingi sana anapopigana, mapambano yake watu wengi wanatamani kumuona. Inakuongezeeni chochote?
Anaonekana
Mashabiki vile wanavyompenda inamuongezea chochote kwa zidi kupambana zaidi?
Yani mashabiki ndio mfahamu Mandonga peke pale. Mandonga ni bondia ambaye tuseme wa watu wa mtaa. Nikisema hivyo ndo maana hata mwanzoni katika watu walikuwa wanakuja watu wakubwa kutaka kumsimamia Mandonga, wamuhifadhi kama mtu ambaye aliandaliwa labda asionekane eti mpaka siku za mechi. Nikasema nyie, huyo alikuja hivi na ataenda hivi, hata kuonekana kila siku sio sosi. Yaani Mandonga ni mtu ambaye anaonekana kwenye matukio mengi na watu hawamzoei kila siku, yani hawamchoki.
Unashiriki kwa ukubwa gani kwenye slogan ya kila ngumi?
Una?
Wewe unashiriki kwa ukubwa gani kwenye mkitaka kutoa slogan ya ngumi?
Yeye ndo mhusika mkuu anaziandaa, lakini sisi ni watu ambao wa kuweka mezani na nini kuziangalia, kwa sababu yule si ana management. Kwa hiyo yani mnaangalia hii madhara hivi hivi, lakini yeye katika maneno Mandonga huwezi kumfundisha, ni mtu anayeandaa maneno mengi sana. Kwa hiyo sisi ni watu wa kuweka viwango fulani, bwana hii madhara yake hii hivyo yani.
Kuna kipindi Mandonga alitoka hadharani akasema yuko tayari kupigana na Hassan Mwakinyo. Aliwahi kuzungumza hivyo. Mwakinyo juzi alizungumza na akasema kwamba mbondia wote wanaomtaka kupigana naye wote ni wanawake. Tafsiri hii kuna watu wanatafsiri kama anadhalilisha mchezo wa ngumi, kuna wengine wanatafsiri kama maneno ya ngumi ndio anatakiwa. Tunaona Mandonga huwa anaongea sana lakini hatukani mtu.
Unajua Watanzania ni watu ambao wanakisahau. Alafu mimi naweza nikasema sijasoma sana ila nina kumbukumbu. Warudi reverse kidogo, Mwakinyo huyo huyo alikwambia hamna mtu anaweza kucheza naye Tanzania. Unaelewa? Hamna mtu anaweza kucheza naye. Akaja akakwambia kwamba tukicheza wenyewe kwa wenyewe hamna tunachokipata. Tucheze na wageni, tuzidi kwenda mbali. Alafu yeye anakwambia yuko Dar es Salaam anafika gym fulani mazoezi. Sio mechi, elewa. Yaani wewe ukafanya naye spa. Spa inakuwa sio kitu ambacho cha makubaliano. Alafu anakuambia kila raundi anatoa 500,000, raundi 10. Hajafika robo ya mapambano ya Mandonga tu tunavyocheza ndani ya Tanzania. Hajafika. Kwa maana watu sijamzungumzia kama Mandonga labda akataka kucheza naye, yani kwa mabondia wote kaongea. Lakini huyo mtu alikataa kucheza. Huyo mtu alikuwa anakwambia hawezi kucheza mtu yoyote. Sasa hivi ukacheze naye spa. Spa ni mazoezi kaka, sio mechi. Kwa hiyo kwanza muelewa mdogo ndio utakimbilia. Kwa hiyo ni mtu kama unajitambua unatakiwa utulie.
Kwa kama unataka palingi tukutane kwenye ringi watoto washuhudie.
Mechi watu waweke hela kiasi ambacho sisi tutahitaji, yeye atajua atafute wadhamini. Chapu. Lakini sasa unatuambia yeye kafika si gym gani mazoezini kwenda raundi 5, si raundi 10, raundi moja 500,000, kwa raundi 10 ni unaitafuta milioni 5. Ni robo ya mapambano ya Mandonga ambayo anaicheza hapa ndani sasa hivi.
Tafsiri yake, kauli yake Mandonga huwa naye ana maneno mengi lakini hajawahi kukashifu kuwaita mabondia wanawake. Hii kauli unaibeba?
Unajua kuna maneno ya kimchezo, kuna maneno ya kutia hamasa. Tukizungumzia Mandonga, yani kwa jinsi anavyoongea hata uwe mpinzani wake utampenda tu. Lakini kwa maneno ya huyu jamaa yetu wa Tanga, yani zile ni taarabu katika mchezo wa ngumi hazipo. Hata Dullah Mbabe mwenyewe ana maneno ambayo ya kimchezo kabisa, anakwambia tilipui, tilipui. Unaelewa? Lakini sasa yule ana maneno ni ya mwisho ambayo sasa kwa sisi tushajielewa, tunakaa tunapimia tu mbali.
Neno lako moja kuelekea katika pambano la Mwanza ambalo anaenda kupambana mwanao.
Kwanza Mandonga amebadilika na sasa hivi tunampeleka kimataifa zaidi. Sio Mandonga yule wanavyomchukulia. Mandonga sasa hivi anaenda kimataifa, na kama sasa hivi tuna mapambano ya kimataifa ni manne. Tumeanza na la Dodoma katoa draw, Ambalo tunakuja tunaenda Kenya tarehe 22 na hili pambano tarehe 29, ambayo yote ni mapambano ya kimataifa. Kwa hiyo Mandonga anakuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania tusimbeze, Mandonga ni wa kwetu na ataendelea kufanya vizuri na ataendelea kutuwakilisha, kwa sababu so tunasikia hata minong'ono wanakuambia, oh, Mandonga sasa hivi amedrop, amedrop. Mtu huyo amedrop anaitwa bungeni. Mtu huyo amedrop Mama Samia anamtaja kwenye mabondia 10 ambao yeye hayupo. Mtu huyo amedrop anarudi Kenya. Mtu huyo amedrop anaitwa Ikulu. Kwa hiyo wajiongeze, sasa hivi tuko kimataifa zaidi, tunaamini kwamba serikali inatufahamu na Watanzania kwa ujumla.
Kaka, una baya.
Mimi tena wananiita Mocha Kaka TZ brand manager.